Mbele yako Kamishina wa Utamaduni Dr. Omar Salim Muhammad, tuko na Mrajis Abdullahi Nyonje, lakini na hao wote maafisa kutoka idara ya utamaduni.
Ndio.
Shikamoo.
Marhaba.
Mimi Mikidadi Maulidi Ali ni afisa utamaduni pale idara ya utamaduni. Lengo letu ni kuja kudaukia kama kawaida yetu, kila baada ya kipindi tunakuwa tunakupitieni kusalimia, kuwasalimia, lakini vile vile kuwajulia hali, mnaendeleaje, vipi salama na maisha?
Jambo hivyo hivyo, lakini mie na shida moja, natoa ombi la kuwa nataka angalau nipate pahali pa kukaa, sina pa kukaa, nipate angalau kijiwanja japo cha vyumba viwili, ili nipate pa kukaa. Hapa si pa kulala mie, mtu mzima na vigodoro kama hivi, kweli ndo ndivyo mtu mzima kama mie, eh?
Haya.
Kuwa na mie na pahali pangu na kijichumba changu angalau cha vyumba viwili kama kijibanda cha nini ya kuwa nipate choo na jiko na pa kulala, lakini mpaka saizi sina.
Una watoto?
Watoto nao, lakini ndo hivyo tena, unajua tena mambo ya siku hizi, mtoto ye mwenyewe ataka na yeye ende na yake, eh? Atakushughulikia we yote mambo yote, eh?
Hawezi.
Basi ndo kama hivyo babangu, mie napata tabu sana kwa mchezo huo, na mie uchawi siujui, chawi mie sijauonapo hata siku moja, lakini nawakataza wale wanaofanya yale mambo si mazuri, wasia marikiti.
Kwa ile wanaofanya
Mie nakwambia nimesimama hivi pahali, lakini nilikuwa tena navaa ninja, sisubutu kwenda hivi hivi, nilikuwa kabisa, eh?
Ndio. Una hofu.
Nilikuwa nafuku yeah. Kama pana gari karibu basi niingie garini, si hivyo ama huko nyumba huko nyuma, nitashika adabu yangu.
Sawa sawa.
Lakini yote yale mesi hayakunichukiza.
Wala hakurejesha nyuma.
Lilonichukiza mie ni kwamba nilikuwa sipati hata ile pesa ya kununulia ule mkate. Lile ndo lilokuja nikera, nikaacha kabisa, maana ndiacha sijamaliza, lakini nikaona mie bora basi.
Sawa.
Lakini hayo mateso niliyoyapata si madogo kweli kweli. Watoto wakija mpaka huko nkirushwa mawe po, nkirushiwa mawe mie kwamba mwanga, kumbe maskini si mwanga mie wala si mchawi.
Ndio.
Lakini ule mchezo nilivyouchukua niliuchukua kama ni kweli kweli.
Kuwafundisha watu, kufanya nini, wafundisha watu kwamba waachane na mambo haya, hayafai.
Sikuchukulia kama kitotototo. Mimi naona haya.
Unajificha ficha.
Nilikuwa
Uliuvaa.
kama kweli kweli nalifanya lile jambo, na wakati sina silijui wala sina habari nalo, lakini matokeo ndo kama hivyo, watu bara huko we Bitele, we sio kukaa na njaa, we Bitele sio kukaa ukalala hivi ovyo ovyo, we saa hizi ni wakuwa una nyumba yako ye, we saa hizi ni wakuwa una gari weye, we ula mtu kutokana na mchezo walivyokuwa wakiniona kula mtu, maana mchezo umefika mpaka wapi?
Ndio. Sasa.
Arabuni huko.
Ndio.
Watu wa Arabuni wanarudi hapa Unguja, tumekuona bwana kwenye mchezo wako.
Sawa.
Lakini kumbe mimi mwenyewe hata sijui lolote.
Wala sina habari ya lolote, lakini hata ile pesa mbili sikuipata, ni pesa mbili nagaiwa hivyo, mkija nyie mkinigaia, namshukuru Mwenyezi Mungu, nanigaia na mie nashukuru, Si haba eh.
Kusaidia.
Lakini tena ndio inanijia hilo ombi hilo, ni kwamba sina pale pa kukaa. Ehe, ndio kalileta hilo ombi, sio kwamba nimelileta ombi hilo kwamba labda kula mtu anakwenda akiomba hivyo. Nalileta kwa kulinini tu, kama kupata nipate, kama nini basi.
Sawa.
Kwa majina mimi naitwa Abdullahi Ramadhani Nyonje, ambaye kwa sasa ni mrajisi Baraza la Sanaa, Siasa, Filamu na Utamaduni. Nimeambatana na wenzangu akiwemo kamishna ambaye ni bosi wangu, lakini pia na watendaji wenzangu kwa ujio wetu huu kwa ajili ya kuja kukutembelea wewe, bibi yetu, mlezi wetu, mdau wetu pia katika masuala ya sanaa, kwa ajili ya kukujulia hali, kuona sasa wasanii wetu ambao washakuwa watu wazima, sisi kama baraza basi na sisi kwamba tuko nyuma yao, kwamba kuonyesha ile heshima.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Na changamoto ambayo umeielezea hiyo ya kusema kwamba upatiwe hiyo sehemu ya kukaa, sisi kama Baraza la Sanaa kupitia kwangu mimi kama mrajisi ambaye mimi ndo mhusika kwa hawa wasanii, tukiambatana na kamishna yeye masuala ya utamaduni, lakini tutaichukua hiyo changamoto yako tuone tunaifanyia kazi vipi na kuweza kuiwasilisha serikalini ili kuona namna gani kwamba tunaweza kukusaidia kama Baraza la Sanaa kuonyesha heshima kwenu kwa mujibu wa kuikuza ile sanaa ya Zanzibar.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.